Na Jemedari Saidi huyu hapa tunaye.
Na nafikiri Simba ndio kwenye hatua nzuri zaidi ya kumzungumzia hatima ya mkataba wa mchezaji, kwa sababu bwana mkataba sasa hivi umepungua, ulikuwa umebaki msimu mzima na tunakaribia kufika nusu ya msimu. Maana yake ni kwamba Simba ndio watakaoamua wanahitaji kuendelea na goalkeeper wao, goalkeeper bora wa nchi ama wa vinginevyo, wao ndio kuna nafasi, lakini mchezaji yuko 100% committed kuichezea klabu yake ambayo ameitumikia zaidi ya miaka misimu 6 sasa. Kwa hiyo ndio maana umeona pamoja na mazonge mazonge yote alipotakiwa kwenda kambini, yuko kambini na anafanya mazoezi. Ameitwa national team baada ya muda mrefu, aliumia akiwa Azerbaijan, amekaa nje zaidi ya miezi 3 akiuguza jeraha, amepona, amefanya mazoezi zaidi ya mwezi sasa, he is ready to play. Kucheza kunategemeana na mwalimu. Mwalimu wa national team ameona ana nafasi, ameitwa kwa ajili ya kucheza hizo mechi mbili za Sudani, Mauritania pale na hapa tarehe 3. Kwa hiyo mwalimu atajua inakuwaje, lakini kwenye swala la Simba, mchezaji ni wa Simba mpaka pale mkataba wake utakapoisha. Kwa hiyo Simba wao ndio wataamua feti ya mchezaji wao ikoje. Wanataka kuendelea naye watazungumza naye, hawataki watamwambia ili aangalie mipango mingine.
Wewe kama msimamizi wake, pengine kuna ofa zozote kwa ajili ya kuhitaji huduma yake ama mazungumzo yoyote, kuna timu zimeshaanza?
Unajua ofa kwa utaratibu huwa zinaenda kwenye club.
Okay.
Utaratibu wa kumfuata mchezaji ni kwa fulani bin fulani kwa ajili hii hii hii. Sasa mchezaji yule bado mkataba wake una zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo klabu yoyote inayomtaka utaratibu ni kwenda kuzungumza na klabu ya Simba Sports, alafu Simba watatoa ruksa ya hiyo klabu kuzungumza na mchezaji. Hakijatokea kitu kama hicho.
Jemedari,
Kwa ufupi tu ni kwamba wakati ule mazonge mazonge labda waliowahi kutokea mbele walikuwa Azam FC wakimtaka mchezaji kwa mkopo wakati ule, na hawajarudi, na hiyo ilienda mpaka kwa Simba wenyewe waliandikiwa barua na Azam kwamba wanamhitaji mchezaji kwa mkopo. Kwa hiyo hiyo barua walikuwa nayo Simba, hiyo aliondoka Imani Kajula alipewa hiyo barua, anajua. Hawajarudi tena Azam. Kama wamerudi, maana yake watakuwa wamekwenda Simba na sisi hawajatuambia.
Jemedari, kwa baadhi ya wachezaji tunavyoona hivi sasa dunia ilivyopiga hatua kwenye soka ni kwa maana katika mikataba wanaosaini huwa wanaweka vipengele kwa maana aweze kupata nafasi ya kucheza, na ikiwa ni kinyume chake, kuna namna ambavyo anaweza mchezaji akachukua hatua juu ya mkataba wake. Kwenu ninyi, kipengele hiki hakipo cha kupata mechi za kucheza?
Wakati mwingine vipengele vinawekwa ili kulinda au kutengeneza maelewano tu, sio lazima kipengele kifuatwe kwa 100%. Kwa mfano nikuambie, wakati mwingine timu inasema bwana, mchezaji huyu mkimtaka mtalipa dola milioni 1. Haimaanishi kwamba lazima watu walipe dola milioni 1. Watu wanatakiwa wameweka ili watu walau wafuate taratibu. Unakuta ukifuata taratibu, unaenda unazungumza na hiyo klabu husika na ukalipa dola 200,000 wakakupa, ukalipa dola 300,000 wakakupa. Kwa hiyo hivyo vipengele vinawekwa ili kutengeneza peace and harmony between mchezaji na club. Hata kama vikiwepo, kama kuna mahusiano mazuri, yani ni kuingia kwenye ugomvi? Hamna haja ya kuingiana kwenye maugomvi manini. Saa zingine sisi tunawasimamia wachezaji, tunawashauri, huwa tunakuwa washauri wao wazuri kwamba bana, hapa jambo limeshakuwa katika mtindo huu, huna haja ya kuingia ugomvi na watu, kwa sababu ni maisha, kuna leo na kesho.
Mahusiano ni kitu bora zaidi kuliko vipengele vilivyo kwenye mikataba.